Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Machi 11 na kichwa cha somo kinasema Mwokozi tangu umilele. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante kwa wasaa huu. Muda huu tunapojifunza neno lako, tusaidie tulielewe katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Fungu ni katika Waefeso 1 fungu la 3 na la 4, nalo limeandikwa: Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa msingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika upendo. Tangu anguko, Bwana ameweka mapenzi yake katika mpango wa ukombozi, mpango ambao kwa huo anatafuta kumrejesha mwanadamu katika ukamilifu wake wa asili. Kifo cha Yesu Kristo pale msalabani kimefanya iwe rahisi kwa Mungu kupokea na kuisamehe kila nafsi inayotubu. Pale mtesekaji wa kimbingu alipoangikwa msalabani, malaika walikusanyika karibu naye, na walipokuwa wakimwangalia na kumsikia alilia, waliuliza kwa uchungu mkali, Je, Bwana Yehova hatamwokoa? Kisha yakatamkwa maneno haya, Bwana ameapa, wala hataghairi. Baba na Mwana wameahidi kutimiza matakwa ya agano la milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kristo Yesu hakuwa peke yake katika kuitimiza kafara yake kuu. Ilikuwa ni utimilifu wa agano lililofanywa kati yake na Baba yake kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Kwa kushikana mkono waliingia katika ahadi maalumu kwamba Kristo angekuwa dhamana kwa ajili ya jamii ya wanadamu ikiwa wangeshindwa na udanganyifu wa Shetani. Ukombozi wa jamii ya mwanadamu daima umekuwa kusudi la halmashauri ya mbinguni. Agano la rehema lilifanywa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Limekuwepo tangu milele na linaitwa agano la milele. Kwa hakika hakukuwahi kamwe kuwa na wakati ambapo Mungu hakuwepo. Ndivyo ambavyo kamwe hakukuwahi kuwa na wakati ambapo Mungu wa milele hakufurahia kudhihirisha neema yake kwa binadamu. Kadiri tunavyojifunza mada hii kwa viwango fulani, tunapaswa na tunapata kuielewa, lakini bado kuna vina ambavyo hatuwezi kuvifikia kadiri tunavyojifunza utukufu wa ukombozi. Ni utukufu wa mfalme wa uzima na uwezo mkubwa sana wa mwanadamu hauwezi kufikia. Malaika wenyewe wanatamani kujifunza mada hii ya ajabu na ya pekee, ukombozi wa jamii ya mwanadamu.